Mwanzo.
Naam. Ah, bwana. Naibu. Naam, heshima yako. Unajua? Wallahi. Sikujua kama unanijua baba. Vipi lakini jamani? Vipi mkuu? Tupo bwana, tunaendeleza hapa bwana gurudumu letu la sanaa, tunajitahidi mambo yetu na michezo haya mavitu vitu tunafanyia mtaani huko. Kija hili hapa Baraza la Sanaa Taifa BASATA humu ndani. Ah, mtu hapana makoti na unaweka zipu vizuri na unapandisha nguo, sio tena hapa, ila ukinikuta huko navalia hapa baba. Eh bana, na maadili unafikiri maadili hapo kila sehemu?
Kwa hiyo maadili yapo hapa, yapo hapa.
Si mwanaga watu wajisaidiaga chooni, mtu anajamba nini anavaa vitu vya ajabu ajabu no chooni, si ndio? Ah, samahani lakini kweli sebuleni mito dad baba shikamoo. Eh bwana, samahani bwana, si tupo bwana mkuu. Tunaendeleza bwana nini na saa zingine tunafanya vitu vya utani na masiara, lakini watu wanavigeuzaga vinakuwaga wanavitengeneza kama ukweli. So vina face mtu msanii inamtengenezea sura. Nani ngoma? Ngoma mkuu hatosikia. Anasikiza vitu vingi sana huyu jamaa. Na ngoma hapo inapigwa na mimi naongea. Anasikia. Umeona mkuu, yani saa zingine things ni kama utani, lakini vitu vyenyewe kwa kweli. Saa zingine vya kufuatiliwa havifuatiliwi, vinafuatiliwa vile ambavyo havitakiwi kufuatiliwa. Kweli bwana mkuu, lakini hali ya yote kwamba nashukuru wakuu wetu wapo. Bora yani wapo. Bora wapo wakuu, bora wapo. Kuliko asingekuwepo kabisa kina Edward hawa. Hali ingekuwa mbaya. Yaani
Haya, asante. Tunakushukuru sana.
katibu jana ulisema nauli nichukue kwa mkuu.
Edward.
Edward kanikataa, alisema kwamba mimi kwa jua unatania. Sawa mkuu, sawa mkubwa, heshima yako. Sawa katibu. Hivi jana ulinikataa tu ghafla. Kasema tu kwamba au leo. Uko serious. Chini. Sasa tunaenda tu hata tupige story marekodi kama vile napiga shot za movie au kama natembea mtaani au.
Yeah,
Mnasemaje? Hebu mnasemaje? Hebu mnasemaje? Kwanza jana kesi yangu inaanzia moja.